Bwana, ndio tunaamini katika kipaji ama pia tunaamini katika uwezekano mkubwa wa kufanya kazi, lakini kitu cha msingi ambacho kinakuja katika vichwa vya watu wengi ni kuandika. Uandishi wa jambo bwana linakuwa kitu kimoja ambacho serious sana, na Tanzania bwana tumebarikiwa wasanii wengi bwana wanaweza kuandika wenyewe. Sasa story ambayo nakusogezea right now katika meza ya Bongo Trend, yani exclusive kabisa, ni hii hapa ambayo maybe itakuwa ndo kwanza unaipata ndani ya Bongo Trend na sio mahali pengine. Umeona? Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao Mungu kabariki sana kipaji cha kuandika nyimbo wenyewe. Yaani pale Konde Gang hakuna mtu ambaye anaandikiwa nyimbo. This time around na kusogezea hii hapa ambayo sasa ni exclusive kabisa. Ibraah ni mmoja wa wasanii ambao anaandikia wasanii wengi pale Konde Gang, akiwa bosi wake mwenyewe, yani Harmonize Konde Boy, ngoma ya kiume mwenyewe. Yaani Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanaandikiwa ngoma na Ibraah, na mpaka sasa hivi Ibraah kashamwandikia Harmonize ngoma takribani 4 ama 5 tangia wameanza kufanya kazi pamoja. Na ngoma hizo tatu zishatoka na 2 hazijatoka mpaka muda huu. Fununu wetu wa karibu anakuambia kwamba na hizo ambazo zimetoka ni kali, japokuwa hajasema ni ngoma gani ambazo Ibraah umwandikia Harmonize, na hizo ambazo hazijatoka pia ni kali mno. Umeona, yani ni kali sana, na kazi ambazo zipo bwana zijakueleweka kinoma noma. Asa ngoja nikusanue kitu kimoja ambacho maybe ukijui kwamba Harmonize pia ni mmoja wasanii ambao wanafanya kazi kinoma noma, wanaandika sana mashairi. Umeona, hii ni blessing ambayo ipo katika wasanii wetu wengi nchini Tanzania. Wasanii wengine ambao wanaandika kazi wenyewe ni Marioo, Jay Moled, Ibraah na Harmonize, Diamond Platnumz, Lava Lava, Rayvanny, wote wanaandika kazi wenyewe. Umeona? Sasa bwana, baki na Bongo Trend, baki na sisi, mimi nakusogezea exclusive kama hizi hapa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine zaidi ya kwetu bwana.